Niambie, hii 20 kujumlisha 30
50,
na 50 kujumlisha 20,
70,
70 kujumlisha 20,
90.
80.
90 baba.
Vipi mke wangu?
Oh, shida.
Ah, safi.
Sasa mume wangu, pesa ulioniachia unajua haitoshi kabisa.
Sasa vile ile hela nilokupa ndio hela ambayo nilikuwa nimebaki nayo. Hapa nimebaki na buku tu nayo mfukoni, hiyo buku nitafanyia nauli.
Na wewe kwenda wapi tena?
Na mchongo nausikilizia, maana Msulikanzo aliniambia kuna sehemu nitakao tukafanye kazi. Na hiyo kazi kidogo ina hela. Kwa hiyo mimi namsikilizia sasa hivi anipigie simu tena tukafanye hiyo kazi.
Baba, vipi unasubiria kitu aliyekuwa kitu chenyewe unachokisubiria kimeshapita na wewe haujui kama kimepita?
Karen, unamwambiaje hivyo baba?
Ni kweli mama.
Wewe. Ala Msulikanzo.
Huseni.
Vipi?
Mchongo umefeli ndugu yangu, wamechukuliwa watu wengine.
Wamechukuliwa wengine? Wamechukuliwa watu wengine?
Sema poa. Ikitokea mchongo nini mwingine mimi nitakujulisha mwanangu, tupo pamoja.
Ah, sasa mbona anafanya mambo ya kijinga kabisa. Yaani mpaka mimi nimekaa nyumbani na mwanangu jue leo mimi sijatoka, nasubiria huo mchongo sasa. Mambo mbona yamekuwa mengi.
Ah, ndio hivyo mwanangu, so riziki.
Basi fresh. Haina noma.
Ah, poa.
Kuna shida gani? Mbona hivyo?
Yangu. Karen, nenda chumbani.
Kuna shida gani mama?
Mama Karen,
Niambie mama.
hivi kuna siri yoyote unaifahamu kuhusu huyu mwanetu Karen?
Kwani kuna shida gani?
Nimesikia maneno aliyotoka kutamka sasa hivi.
Nimeyasikia.
Kama nilivyokuambia, mimi nilikwambia jinsi, nilikwambia kwamba kuna mchongo na usikilizia Msulikanzu unasubiri simu yake.
Ndiyo.
Sasa hivi nimepigiwa simu na Msulikanzu ameniambia kwamba wamechukulia watu wengine. Mtoto ameweza kuongea maneno yake haya. Msulikanzu kanipigia simu kwamba kazi hamna, amechukuliwa watu wengine.
Lakini mume wangu, iko ndo kinachokutia wasiwasi. Unajua watoto ni malaika, kwa kuwa na uwezo kuona vitu vya mbali.
Sio hivyo bwana.
Hivi Ibu, kwa kweli kuninyima vikacholi vyako shuleni kisa nilikuwa sina hela?
Ah, rafiki yangu nisamehe.
Sema poa, nimekusamehe vizuri tu kwa roho nzuri. Nikuulize swali, kwa mfano ikatokea tukaokota 10,000, wewe utachukua shingapi na mimi nitachukua shingapi?
Kwani wewe umeiona mimi nimeiokota? Inabidi uchukue 4,000, mimi nichukue 6,000.
Haiwezekani. Mimi nichukue 6,000, wewe uchukue 4,000, kwa sababu mimi nimeiona umeiokota tu, mimi inabidi nichukue 6,000, wewe uchukue 4,000.
Mimi nimeiokota.
Wewe inabidi uchukue 4,000, mimi nichukue 6,000.
Haiwezekani. Mimi nimeiona umeiokota tu, inabidi mimi nichukue 6,000 wewe uchukue 4,000.
Ndio mimi nimeiokota, wewe umeiona, inabidi uchukue 4,000, mimi nichukue 6,000.
Haiwezekani kabisa.
Anko, amjambo.
Je, shikamoo.
Hatujambo, shikamo.
Marahaba. Bwana, mimi nimepoteza hela yangu bwana. Alafu nyewe nasikia mnaongea ongea sijui mnaniliwe 10,000, mmeokota hela mara mgawane. Bwana anko, nigeeni 10,000 yangu, nyewe nitawapa tabuku mkanunua hata pipipipi za Ivori hata za kifua mle bwana. Hiyo hela nigeni mimi, mmesikieni anko eh? Nigeieni. Mbona mmenyamaza? 10,000 vipi? Kama mnayo watoto, naombeni 10,000 yangu ni hapa hata buku, kanunua hata pipipipi kifua Ivori mle. Mmesikia watoto? Mmesikia watoto wazuri? Mbona kimya? Geni 10,000 yangu. Kashika nani 10,000?
Si hatuna 10,000.
Sasa 10,000 anayo nani sasa?
Hatuna 10,000.
10,000 anayo nani sasa?
Si hatujaokota 10,000.
Eti yangu. Mimi nimedondosha hela yangu, ujue msione makuzi. Nimedondosha hela yangu afu nimeona tangu muda hapa. Nimepita hapa naona mmenyamaza. Alafu sijaelewa, naona mara mnapiga mahesabu sijui uwe 6,000 sijui 4,000. Hela yangu vipi? Yangu, hela yangu.
Hatujaokota 10,000 sisi.
Oh, mnataka nabadilikie. Nipeni hela yangu.
Hatuna.
Oh, nipeni hela yangu nyinyi.
Hatuna.
Oh, nipeni hela yangu nyinyi.
Hatuna.
Oh, mnanipa mnipe hela yangu.
Hatuna.
Tena 10,000 yangu.
Hatuna.
Vipi brother?
Salama. Unajua leo nimetoka shuleni kwao. Nikakutana na mwalimu wa Karen. Mwalimu.
Eh.
Kwema.
Kwema bwana, habari za kwako bwana?
Ah, safi. Pole na majukumu ndugu yangu.
Ah, asante sana bwana.
Ah, sawa sawa.
Eh, kale ni mambo. Marahaba, mtoto mzuri, ujambo?
Jambo.
Haya, nenda kacheze ndoto wenzio kwanza kwa. Sawa eh? Mtoto huyo.
Mwalimu, bwana Karen ameniambia kwamba una maongezi na mimi ndio maana nimekuja hapa shuleni.
Ehe. Kabisa. Na mwongezi na wewe bwana. Ah, samahani pia kwa usumbufu ndugu yangu.
Bila samani.
Eti nashukuru sana kusikia hivyo. Eh bwana, kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nikuulize. Kwa hiyo kama nitakukosea naomba nisamehe sana.
Hivi Karen ana shida hapa shuleni?
Hapana, Karen hana shida yoyote kabisa. Yupo sawa, mtoto yupo smart sana.
Sawa sawa.
Ehe. Eh bwana, huyu ni mtoto wako.
Ndio.
Bila shaka unamfahamu vizuri sana.
Ndio kabiti kangu ka kwanza.
Eh. Ah. Ila bwana, huyu mtoto wako bwana yupo tofauti sana na wenzake. Sawa.
Tofauti.
Yeah.
Vipi yani?
Ah, usistuke. Namaanisha ni kwamba mtoto wako bwana kuna vitu ambavyo vinanishangaza sana.
Kama mwalimu funguka, ingia kwenye point, sijakuelewa.
Sawa. Maanangu nipo ni hivi. Unajua nikiwa nipo kwenye kipindi, nikiwa nafundisha, sawa. Kuna vitu kabisa mimi nakosea ila mimi najiona nipo sawa. Yeye ananifuata, mwalimu, hapo umekosea hivi na hivi na hivi na hivi, unapaswa fanye hivi. Eh?
Karen ni huyu huyu.
Huyu huyu mwanao.
Lakini sishangazi kwa sababu hata mimi nyumbani kwangu kuna muda huwa nakosea ananikosoa. Na kabisa nakuta mtoto yupo sahihi.
Ni sawa, ni kweli, lakini pia kinachonishangaza yeye tangu aanze kusoma hapa hajawahi kuchukua namba 2 wala namba 3. Kila siku namba hii, namba 1. Kila mitihani namba hii, namba 1. Kwa hiyo bwana, ninachokuomba ni hivi. Kama kuna kitu kinachoendelea hapo, situwe na mimi. Au nidokezee bwana, usijali, sisi ni wanaume. Unajua sisi tumeumbwa na kolomelo bwana. Kwa hiyo kama kuna siri yoyote basi mimi nitakufichia. Usijali kabisa.
Siri? Kama siri gani mwalimu?
Ni kwa sababu haiwezekani mtoto anakuwa na akili mpaka kunipita tena mimi. Kweli ndugu yangu.
Hamna kitu mwalimu. Basi yani hizo ni karma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kamuumba hivyo, lakini sio kwamba kuna siri yoyote, hamna kitu.
Haya.
Ukiachana na hayo hana shida yoyote hapa shuleni.
Hana shida kabisa.
Basi endelea kumfundisha vizuri mwanangu. Endelea kumpambania mtoto wetu.
Sawa, pia samahani sana kama nitakuwa nimekukera nimekusumbua.
Usiwaze mwalimu, usiwaze.
Haya, shukrani.
Pamoja. Ikitokea shida yoyote hapa shuleni wewe niambie.
Mbona hiyo hali hata mimi sasa inaanza kuniogopesha.
Au kuna sehemu ushawahi kupitia kabla kwenye masuala ya kutafuta ujauzito?
Hapana mume wangu, mimi nitaenda sehemu bila kushirikisha wewe.
Maana mtoto wetu ana akili ambazo sio za kawaida.
Za mamake, mbona ni wewe?
Unachukulia kama siara. Lakini natakiwa mtoto mfanyie uchunguzi wa kutosha.
Basi sawa, haina shida.
Wema.
Ah, kama unavyoona tu brother.
Vipi hapa, mbona kuna mshikamano ambao sijauelewa hapa?
Wewe bwana brother, wewe acha tu. Yaani wewe niache. Mimi nimedondosha hela, alafu wa watoto ndo ameokota hela yangu.
Ah. Sawa. Na nyinyi mimi niliwafundisha nini darasani?
Tusipende hela.
Na kwa nini mwenzenu anakuambia kwamba kadondosha hela yake? Kwani msimrejeshe hela yake?
Mwalimu, sasa hatujaokota 10,000.
Anaogopa huyo. Mpeni hela yake.
Hatuna sisi.
Iko wapi sasa?
Oa, hela yangu vipi? Mbona kaja huyu mara sijui teacher sijui nini? Kwani una ni yenu kwani?
Sawa. Sikilize bwana. Hao bwana ni wanafunzi wangu.
Ndio.
Wanafunzi wangu. Bwana nilipofika nilipowaona kwamba nyinyi mnashikamana shikamana hivyo, ndio bwana nikasema hapana. Siwezi nikapita tu fio pasipo kuhudhuria.
Yeah. Ndio.
Sawa. Jamani. Nyinyi ni watoto wazuri, sawa? Kwa hiyo kama mmeokota hela ya watu mrudishieni
Mwalimu, sisi hatujaokota hela ya huyu.
bwana.
Sisi tulikuwa tunazungumzia mfano. Ingekuwa imetokea tukaokota 10,000 tugawane vipi?
Yaani mnaongelea mfano,
Tulikuwa tunaongelea mfano.
kwa hiyo hamjaiokota.
Ndio hatujaiokota.
Haya brother. Kia bwana.
Bwana blaza bwana, poa poa basi. Itakuwa nimedondosha mbele hapo. Oa anko. Samahani, poa poa eh? Poa poa anko. Teacher eh?
Kristo awe nawe.
Nawe rohoni mwako.
Haya. Sasa.
Naona Msulikanzu anaenda kupata matatizo. Inabidi nifanye kitu asije akapoteza maisha.
Sasa mimi ni mwalimu wenu, ndio?
Ndio.
Na huwa nawafundisha darasani vizuri. Eti. Sasa msinifiche hata hiki kimoja, sawa? Na mniweke wazi kila kitu, wekeni mambo huru, sawa? Na msijali, kesho mkija hata mkifanya makosa darasani siwachapi, sawa? Sasa hii 10,000 alivyosema yule mpumbavu yule, alafu nyinyi mtoto mna akili, mnaificha, mmemkujia hivyo ndio inavyotakiwa. Piga gwara. Sasa hii 10,000 iko wapi?
Mwalimu, sasa hatuna, si tumesema mfano. Tumesema mfano. Tulikuwa mfano.
Umekaza sura kweli kweli. Mbavu zenu.
Kuna watu wana njaa kali. Kwa kweli watu wana njaa. Hadi mwalimu. Ondoke.
Shikamoo Msulikanzu.
Ah, Karen, marhaba, ujambo?
Jambo.
Baba jambo.
Jambo.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nakutafuta.
Ah. Sasa umejuaje kama mimi nipo hapa?
Nilikuwa natembea nikakuona.
Ah, niambie.
Unaweza kutafuna dawa chungu?
Dawa chungu, mimi dawa chungu natafuna tena na meza kabisa yani. Haijalishi mwaruvela, sijui mwarobaini, mimi yote natafuna na meza.
Unatafuna kweli dawa chungu?
Atafuna kama unayo wewe nigee. Nikuoneshe action hapa hapa.
Ili tafuna wewe, ili natafuna mimi.
Ah? Hebu nikuone wewe. Maana mimi dakika zero tu. Ah? Sasa mimi hapa. Unaona? Hakuna kitu kabisa. Yaani mimi vitu hivi vitu simple sana.
Haya, bye.
Kwa hivyo tu.
Eh.
Hauna lingine?
Eh.
Ah, basi sawa, msalimie baba.
Haya.
Ameenda huyo kumtembelea.
Haya.
Ah, katoto aka. Ana tundu tundu fulani nikaja hapo kwa niaba yangu mimi tu. Ah.
Msurikanzu, umekuja saa ngapi?
Eh, mama. Ah, muda si mrefu nilikuwa ndani humo. Sasa hivi naelekea kuoga.
Mbona hujaja kula?
Mama, usio na hofu, mimi naenda kuoga, ningemaliza kuoga na kuja kula.
Haya, sawa.
Haya.
Kazi ya mkuu lazima nikamilishe leo, kila kitu kimeisha.
Ehe, ujizi leo kazi yanayo. Oa. Vipi? Kama kaa. Sikiza kwanza. Mimi na kesi na wewe. Wewe sikiza kwa makini basi. Vile pale mimi nipo na nani pale na mchumba wangu umekuja pale umenikimbiza. Eh? Wewe umetumwa. Umetumwa? Kwa nini nikimbize? Kwa nini unikimbize? Unataka kujibu? Unataka kupigwa? Unataka kupigwa? Eh? Unataka kujibu? Kwa nini sasa unanikimbiza? Eh? Nilikufanya nini alikuwa unikimbize? Unataka kujibu?
Kaka. Pablo, kwa nini unanipigia ndugu yangu? Amekosea nini huyo?
Sasa Tifa, sio nikwambie. Mbona Uboka anazingua. Kila sehemu nitakayokuwepo, kila sehemu nitakayoenda lazima aje kwa anikimbiza. Sasa leo mimi nimeamua nimkomeshe sasa leo. Nimpige.
Hivi hujui hali yake? Hii hali kaiomba na kuuliza.
Ah, sasa mimi nusu nini sasa?
Sikia nikwambie, ukiendelea kunipigia ndugu yangu nitakuonyesha. Nitakuonyesha unajua.
Tifa usinifokee sasa.
Sikia nikwambie, habari ya kunipigia ndugu yangu sitaki. Nishakwambia. Na ukirudia utanijua mimi nani.
Tifa. Tifa. Usinifokee, usinifokee.
Nakwambia, yani nakufokea, nakwambia na ukirudia utanijua mimi nani.
Ndio nishakwambia sasa. Nishakwambia achana, ndio shampiga.
Nakwambia hivyo.
Ndio shampiga sasa.
Siku nyingine ukirudia utanitambua. Kakaangu. Pole kakaangu.
Ah, mama.
Oh.
Unipigia nini leo?
Nimepika wali.
Wali?
Eh.
Wali na nini tena?
Wali na nyama mwanangu.
Ah, vitu vyangu hivyo.
Wewe nenda ka enjoy tu.
Ngwenga isosomole.
Ah, nenda hapo kwenye vyombo hapo.
Ah, sawa mama.
Eh.
Sasa leo mtamu, sijui umempikia nazi, sijui umempikia nini.
Umemaliza?
Ah, nimemaliza wote, hakuna mwingine.
Hamna mwanangu.
Ah, na siku nyingine nataka nipike kama ule vile.
Basi sawa.
Mimi naondoka, ngoja niende kwenye misele. Ah, kweli.
Haya. Nimefeli tena wapi? Mbona dawa nimemwekea na kula amekula na kulala hajalala. Hapa kuna nini hapa kilichokuwa hapa katikati? Ya sielewi. Haya, ngoja nisikilizie kwanza.
Ba mkubwa.
Mwanangu Karen, vipi?
Shikamoo ba mkubwa.
Maraba mwanangu Karen, unaendeleaje?
Vizuri.
Vipi habari ya baba nyumbani?
Wanaendelea vizuri.
Mama yuko mzima kabisa?
Eh.
Ehe, huko unaenda wapi huko? Wamekutuma nini?
Hawajanituma, nilikuwa nakufuata wewe.
Unanifuata mimi?
Eh, nikwambia rudi nyumbani kwako.
Ehe. Nyumbani kwangu?
Eh.
Nyumbani kwangu kuna nini?
Ukishafungua geti, mkono wa kushoto kuna mpilipili. Ukishafukua chini, wachawi wamekuwekea dawa, ukishaichukua uichome moto. Chonde chonde, usinitaje, utanisababishia matatizo na wachawi.
Wachawi wameniwekea dawa kwenye mpilipili.
Eh.
Na hayo yote umeyajuaje? Ehe, na haya mambo ameyajuaje? Yaani sasa sijui niende huku, sijui nirudi nyumbani, nisije kapuzia. Nataka mambo ya kweli. Ngoja niende kwanza nyumbani.
We Boka, ulikuwa wapi? Nimekutafuta kote huko sijakuona. Mbona unanifanyia hivi? Cheki kwanza ulivyochafuka. Hivi ungeumizwa huko? Unataka dada yako nipate tabu?
Dada bwana, yeye unapoteza muda wako kuongea na uchizi. Sasa nakuelewa nini?
Hivi unajitambua kweli wewe? Leo hii kakako unamwita chizi. Kumbuka kipindi cha nyuma alikuwa akitusaidia sana. Hivi wewe timamu kweli wewe?
Sasa mimi nataka nikusaidiaje? Ona ndo mara ya kwanza kuona mtu amelala kesho na ugochiza au amelala kesho ameamka amekufa. Ndo mara ya kwanza kuona. Pengine ni mipango ya Mungu tu hii.
Yaani nilijua labda utanipa ushauri, labda tuende kwa mganga.
Dada tutagombana. Ishi hapo hapo. Sitaki masuala ya kusikia uende kwa mganga. Dada nakwambia tutagombana. Tutagombana. Sitaki nisikie masuala kwenda kwa mganga dada.
Hebu angalia hali yake ujue.
Yangu hao nimemaliza. Sasa nikuona umetoka koto zako umeenda kwa mganga.
Ah, kwa kweli mimi siwezi kumwona kakaangu yupo kwenye hali hii. Lazima nifanye kitu. Mume wangu. Mume wangu. Huyu ana nini huyu?
Aliniambia upande wa kushoto kwenye mpilipili. Itakuwa ni hapa, ndio maana hata pamechimbwa hapa. Itakuwa ni hapa hapa. Kweli asi. Walimwengu wana roho mbaya asi. Yaani hawataki maendeleo kabisa. Yaani kuja kuniwekea mpaka mailizi, afu yule mtoto yule atakuwa na miungu yule. Inaweza ikawa miujiza hii.
Mke wangu, ni uzembe wa aina gani ambao unaendelea hapa nyumbani?
Abe mume wangu. Uzembe gani mume wangu? Mimi nakuona tu unarudi na kuita hauniitiki. Nasema leo mume wangu amekutwa na nini tena jamani?
Sio unaniita. Yaani wewe ni wa kukaa mpaka kuacha geti wazi. Ni uzembe wa aina gani unaendelea? Unaacha geti wazi. Ninasema kila siku unapoingia kwenye hili geti, funga geti hili. Nikwambia kuwa makini sana na hapa nyumbani. Haya ni vitu gani hivi? Nini hichi? Mshika.
Mume wangu hiki nini tena?
Kanyumba kadogo kama haka watu wanakuja kuweka irizi. Unakaa kaa kizembezembe sana. Mpaka watu wanaingia wanaweka kama irizi, kachome moto hiyo.
Mume wangu umejuaje?
Sikia. Watu wengine kama sisi tuna talanta, tuna vitu vyetu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Nenda kachome sasa, unaangalia nini? Unaogopa ogopa? James.
Mwenzako nimekuja hapa lakini siko sawa kabisa.
Kwa nini?
Si unakumbuka mkuu alinipa dawa nimwekee mume wangu?
Ndio.
Sasa ile dawa mume wangu ameiona.
Ameiona?
Ndio.
Wezuu wewe.
Yaani ameiona na sielewi hata ameiona unaje.
Au inawezekana uliweka wakati yeye anakuona.
Nilipokuwa naweka ile dawa yeye hakuwepo kabisa. Yeye lakini nashangaa imekuwa kuwaje mpaka ameiona, yaani sijui.
Jamani, haya shakuwa makubwa sasa.
Wewe acha tu.
Na unakumbuka Zuu, na mimi mkubwa alinipa dawa.
Ndio nakumbuka.
Ili nimwekee mwanangu msuri kanzo ili hakila alale, ili tufanye mambo yetu. Nakwambia chakula amekula, kusinzia hajasinzia. Sijui hata nimekosea wapi.
Wewe furaha wewe unasema kweli? Sasa inakuwa kuwaje? Ina maana tumekosea wapi sijui.
Inawezekana tumekosea labda masharti.
Mimi sijui hapa katikati kuna nini.
Ndio hapo sasa.
Bwana we, tuache tutajulikana hapo hapo kwenye kikao siku tukikutana.
Basi tusubiri kwenye kikao.
Basi sawa.
Ngulube kwita unila yake. Hivi niwaulize swali, kwa nini mnakuwa wazembe kiasi hichi? Kwa nini?
Hapana mkuu, mimi sio mzembe. Kazi yako niliifanya vizuri tu, nikapika chakula nikamwekea dawa na akala, lakini cha ajabu amekula hajazulika mkuu.
Hata mimi mkuu nilifanya vile ulivyoniagiza. Nilifukia ile dawa, lakini cha ajabu mume wangu ameiona.
Huo ni uzembe. Alijuaje?
Sikufanya uzembe mkuu, nilihakikisha hamna mtu yoyote, ndipo nikaifukia ile dawa. Lakini cha ajabu ameiona. Mimi nahisi mkuu, kuna mtu anatufuatilia katika michezo yetu.
Je, mume wako hajakwambia kwamba kuna mtu yote alimwambia kwamba wewe umefukia dawa?
Hajaniambia chochote mkuu.
Sasa basi, nakutuma kazi kuanzia sasa hivi. Naomba kampetipeti mume wako ili akwambie ni nani aliyomwambia kwamba pale umefukia dawa. Sasa umenielewa?
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Mia mia mia.
Mwanangu karibu.
Asante baba.
Karibu, karibu, karibu. Hali huku duniani endeleaje?
Duniani kuna wachawi baba, wanaua watu na mimi wananiwinda, naogopa sana baba.
Kwa nini unafadhaika? Nimekutuma duniani ili uende ukasaidie nyota ya.
Huo ndio nyota ya
Wakikuja kama wachawi, waingilie kama uchawi. Na wakikuja kama simu, waingilie kama. Na tukiona kazi na kushinda kuja kukusaidia. Umenielewa mwanangu?
Nimesikia baba.
Aneti, Kaleni unajua ananiuzi sana. Yaani kila siku anakuwa wa kwanza, yeye mimi nashika nafasi ya pili. Baba aliniambia nikitoka wa kwanza ananipa zawadi. Kila siku na Kaleni anatoka wa kwanza, yeye mimi nashika nafasi ya pili. So niambie hapa mimi nifanyeje?
Mimi nimepata wazo. Kesho tufiche madaftari yake ili hata akiyatafuta hayakose.
Sema hilo wazo zuri hilo. Sawa, tutaficha kesho madaftari yake.
Na kuona mwenye uko bize na simu.
Kazi za watu tu, unajua tena kazi za mitandaoni bana. Zinaniweka sana mke wangu.
Nijua anacheza game. Mume wangu mimi nataka nikuulize kitu. Nawaza ujue kuhusu jana ulivyoniambia. Kuhusu ile dawa. Hivi mume wangu umejuaje?
Mimi mke wangu, mimi nikwambie kitu, hata nikikwambia kuhusu hilo jambo la hiyo dawa huwezi ukaamini, kwa sababu hata mimi mpaka sasa siamini na kinanishangaza.
Maana mimi nimekaa nawaza hivi watu wanatutakia nini sisi jamani, mpaka wanakuja kutuchimbia dawa nyumbani kweli? Sio lengo lao ni nini kwetu jamani? Sio wanataka nini kwetu? Basi nimekaa yani ile kutwa nzima na mawazo mume wangu nawaza. Sasa umejuaje kama iko pale jamani?
Unajua maisha nayo yalivyo, kila mtu anatafuta njia yake. Kwa hata ukiona vitu kama hivyo vimekuja kuwekwa nyumbani, wabaya tu. Mimi mtu alioniambia bwana mke wangu, japo aliniambia nisimwambie mtu yoyote.
Mume wangu dawa nzuri.
Maana nitamsababishia matatizo na wale watu waliowagundua.
Tamsababishia matatizo.
Ndio.
Hasa mume wangu, hata mimi mke wako.
Wewe mke wangu ninapaswa nikwambie, lakini na wewe pia iwe siri kwako bwana. Sasa nyinyi wanawake mkiambiwa kitu si hapa hapa tayari mtaani yaani si mtaa mzima unakuwa tayari ushagundua mambo haya.
Hasa mpaka mimi kwa mume wangu mimi sina hizo.
Na ushaanza.
Wewe mwenyewe unajua kutwa mimi niko humu ndani mke wako. Ni nani alokuambia mimi?
Lakini kwa sababu we ni mke wangu, na mimi ni mke wangu, wewe huwezi ukayatoa ya mambo, yani itakuwa ni mimi na wewe, na siwezi kukuficha jambo. Mimi aliyoniambia bana ni yule mtoto wa rafiki yangu Hussein. Yule Karen.
Karen.
Amenikuta kwenye mizunguko zunguko yangu akaniita akaniambia
We mume wangu. Karen kale katoto kale kabinti kadogo kale ka huyu rafiki yako Hussein. Mume wangu kwani kale katoto ni kachawi au ni kaganga kale katoto?
Hapana. Tumaini kama anaweza akawa mchawi. Katika ulimwengu bwana, kila mtu anaumbiwa na vitu vyake. Kwa hiyo huwezi ukajua
Lakini mume wangu si Karen aka kale katoto ka Hussein, Hussein huyu rafiki yako huyu.
huyo huyo huyo. Imenishangaza sana mpaka sasa hivi niko njia panda sielewi.
Mume wangu sio bure, kale katoto katakuwa ni kachawi.
Hebu tuachane nalo kwanza kwa sasa.
Basi msikilize.
Ila mke wangu iwe siri, nakumbusha tena kwa sababu alinionya vikali.
Mume wangu wala usijali mume wangu, mimi siwezi kumwambia mtu yoyote mume wangu.
Mimi nitabaki na ukweli ambao mimi nimeukuta tu kwamba nimekuta alichoniagiza ndio hicho nilichokikuta. Kwa hiyo mke wangu mimi sioni mengine ya kujadili kuhusu hilo tena. Kila mtu ana karama yake.
Nyama. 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 Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Mkuu, nimegundua anayetufuatilia katika shughuli zetu ni kale kabinti kadogo ka Karen, kale kabinti ka Huseni.
Yule mtoto ni mchawi au ana nguvu za aina gani? Eh?
Mkuu, kale katoto katakuwa kachawi.
Ndio.
Mkuu, mimi nakataa. Yule mtoto hatujai kukutana naye katika misheni zetu.
Bila shaka mkuu, kale ka Karen katakuwa ni kachawi.
Sasa mimi nakutuma, naomba mtafute yule mtoto, hakikisha unachota nyayo zake, niletee hapa.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Alafu wewe msichana, nilikupa kazi ya kuwatongoza wanaume, na ukishawatongoza wanaume ishi nao.
Ndiyo mkuu.
Nataka zile zawadi zangu, sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Umenielewa?
Eh.
Haya, naomba tutawanyike sasa.
Baba alishawahi kuniambia wakija kama wachawi niwaingilie kama mchawi, wakija kama simba lazima niwaingilie kama simba. Wanachokiwaza wao mimi nishakipatia majibu. Ngoja tuone kaka mchezo kanaishaje.
Mama Kanzu, shikamoo.
Hivi kulikuwa na haja gani ya kuniamkia? Si ungepita tu? Wewe unajiona nani wewe mwanamke?
Kwani nimekukosea nini mama?
Umenikosea nini? Sikiliza, wewe si umeuvamia huu mtaa? Sasa nitakukomesha na hakikisha mwaka huu mpaka mtaama. Washenzi wakubwa nyinyi.
Yaani hapa njaa imenishika tena imenipata.
Natamani muda ufike nikarudi nyumbani nikacheze mpira.
Nina njaa hapa.
Sanili na Aneti, naombeni madaftari yangu.
Nani wewe kakwambia sisi tumechukua madaftari yako? Sisi hatujachukua madaftari yako.
Sanili na Aneti, naombeni madaftari yangu. Sitaki ugomvi na nyinyi, naombeni madaftari yangu.
Sasa tujachukua madaftari yako.
Naenda kumwambia mwalimu.
Jamani, amejuaje juaje tumechukua madaftari yake? Ama ni tumeenda kumwambia?
Sio mimi, labda. Sio mimi, atakuwa ni huyu hapa. Sio mimi. Sababu mimi sijamwambia. Tulikuwa tunapiga story hadi Sania ameona hapa.
Sio kuona.
Sio mimi, ni atakuwa Aneti.
Wewe pita pita zako kule hujamwambia wewe.
Sio mimi. Ndio sijamwambia sababu tunapiga story hadi wewe umeona hapa.
Sasa stori zinasaidia nini?
Ndio
Wewe nyumbani ya uendi?
tunaenda lakini kwa tumekaa tumekuja kukaa hapa.
Wewe si jirani yetu kabisa, wewe anaishi hapo nyumba ya pili hapo.
Ndio akili sija hapa sisi mimi sijamwambia. Atakuwa Aneti. Sio mimi.
Mimi ninavyokujua bwana unakuwaga mbea, acha umbea.
Si hapa kwa tumekaa wote.
Haya, nauliza maswali. Huyu kafichaje wakati ndo katoa wazo la kwenda kuficha madaftari ya Karen? Sasa anaendaje tena kumwambia Karen?
Ndio
Sinakuwa haiwezekani hiyo.
itakuwa huyu hapa.
Hiyo hapa kivipi?
Atakuwa huyu hapa ndo kaenda kumwambia katuchongea sisi.
Hivi nakujua.
Sio mimi. Sio mimi.
Nakujua.
Sio mimi.
Ulivyo mbea wewe.
Atakuwa huyu hapa ameenda amekuja kujipiga.
Utatoka hapa.
Sio mimi. Sio mimi kweli.
Urafiki utavunjika hapa.
Vipi mke wangu? Wewe ulisema unaenda sokoni? Mbona umerudi na hasira, umeambiwa unaenda sokoni, afu umerudi hujanunua chochote. Kuna shida?
Mimi hata sijui mama Msurikanzu nimemkosea nini. Kipindi naenda pale sokoni nimekutana naye njiani, nikamsalimia vizuri tu, lakini cha ajabu akaanza kunitukana.
Amekutukana bila sababu?
Ndiyo, na kuanza kunizalilisha mbele za watu.
Au mshawahi kugombana labda?
Hapana.
Hebu njoo mke wangu, njoo. Pole mke wangu. Mimi ninachokijua, unajua binadamu sasa hivi yani maisha yamekuwa magumu. Unaweza kukuta mtu ameamka hayupo vizuri, hayupo kwenye mudi. Huenda ikawa sio yeye hajaamka vizuri, unaona. Kwa hiyo msamehe, na pia baadaye nitamfuata nijue shida ni nini. Unaelewa mke wangu? Yule ni mtu mzima, kwa hiyo kutakuwa kuna shida yoyote tu. Kama kuna shida atanihadisia, ataniambia vizuri, 1 2 3. Usiwaze mke wangu. Yaani una hasira, umegoma kabisa hata kununua vitu vyenyewe.
Nilikuwa najisikia vibaya.
Inaonekana amekukwaza. Basi wewe nenda sokoni kanunua msosi.
Mwalimu, Sani na Aneti wameficha madaftari yangu.
Oh. Sawa. Anitie.
Sani na Aneti mnaitwa na mwalimu. Mwalimu hawapa.
Ehe. Kwa nini umeamua kumfichia mwenzio madaftari?
Mwalimu, sijamfichia madaftari yake.
Mwalimu, wamenifichia madaftari yangu na waweka 100%, enda kuyaweka nyumbani kwa kina Sanili.
Aha. Kwa hiyo huyu ni mwongo.
Ndio.
Na wewe kwa nini umeamua kumfichia mwenzio madaftari? Nakuuliza wewe, kwa nini umeamua kumfichia mwenzio madaftari? Oh. Wow, hakuna jibu. Sasa kwa kuwa hapa hajapatikana mwizi wa madaftari, nataka hii fimbo hii. Hii fimbo iwatandike, iwachape hadi apatikane mwizi wa madaftari. Sawa?
Mwalimu, alioficha madaftari sio mimi, ni Sanili, na Sanili anafanya yote kwa ajili ya kumkomoa Karen kisa anatoka wa kwanza.
Oh, Sanili. Kwa nini unafanya hivyo?
Baba aliniambia nikitoka wa kwanza atanipa zawadi.
Na ndio maana ukaamua kumfichia mwenzio madaftari, sio? Ili asifanye mitihani. Eh?
Ndio.
Ah, sasa nachohitaji ni kwamba ni hivi. Nataka nikuchape, utaki nikuchape?
Sitaki unichape.
Kama hutaki nikuchape, naomba kesho asubuhi na mapema. Sawa?
Ndio.
Mrejeshe madaftari yake. Si unajua mimi nilivyo?
Ndio.
Fimbo hizo 10 zitakuhusu. Sawa? Haya, naombeni muondoke.
Shikamoo mama.
Ah, bakwema.
Wema.
Karibu.
Safi za hapa.
Ah, safi tu. Karibu sana.
Salama.
Za nyumbani.
Ah, safi. Mimi nilijua mama sitokuta, atakuta umeenda kwenye mihangaiko yako, kumbe upo.
Ah, nimerudi. Nimehangaika, nimerudi mapema. Karibu ukae.
Vipi naruhusiwa kukaa hapa?
Ah, kaa tu karibu.
Saja tena mlangoni hapa.
Hamna wasiwasi.
Vipi mama, mbona umetususa? Hata kuja nyumbani kutuangalia siku hizi hauji.
Ah, ni kweli. Ni mihangaiko tu ya maisha. Tunahangaika hangaika ndio hivyo tena.
Sasa mama, mimi kilichonileta mke wangu hapa juzi kuna malalamiko alinipa. Akanambia kwamba ulikutana naye njiani mkatofautiana kauli kidogo. Sasa mimi nikasema mama Msulikanzu mimi namheshimu sana, ili siwezi kukaa nalo, tamfuata nijue shida ni nini. Hivi kuna shida yoyote katikati yako wewe na mke wangu?
Hivi wewe baba Kareni, yaani umetoka zako huko kwenu mpaka hapa kuja kuuliza huo upumbavu au?
Hamna mama, mimi sijaja kwa nia mbaya. Nilitaka nijue kama kuna shida ili nitatue.
Sasa sikiliza, sitaki kusikia huo ujinga wako, sawa?
Mama, usinielewe vibaya.
Yaani nimekwambia hivi, tena unitolee kabisa huo ujinga.
Kuna shida gani mama?
Nimekwambia tena utoke, sitaki kuiona hiyo sura yako. Sawa eh?
Basi mama, mimi naondoka.
Wewe nenda, njia sio, kwani hauioni au? Nenda.
Makaren za siku.
Salama za kwako.
Salama kwema.
Kwema za kuadimika.
Jamani, si tupo.
Hata kwangu hutaki kuja.
Ndio hivyo majukumu ya kifamilia ndugu yangu. Karen, ujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Hivi kuna ngapi vile?
La nne.
Hongera.
Haya, karibu. Yesu tukuache.
Haya.
Mkubwa.
Abe mwanangu.
Mbona unaokota uchafu?
Amna, kuna kitu niliangusha nilikuwa naokota.
Hete gugulu gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Gugulu gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Gugulu gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Gugulu gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Gugulu gugulu patikana gonkuliadi.
Mwangu.
Mwajuma na Flora wako wapi?
Mkuu, sisi hatuna taarifa nao kabisa.
Hivi watoto wanajifanya wajeuri eh? Yaani nimewatuma kazi, kazi yangu hawajatekeleza. Sasa basi, hawa watoto wanastahili adhabu kubwa sana.
Kweli mkuu.
Wanastahili Wanastahili
adhabu. adhabu.
Sawa. Kijana, wewe sasa muda wako wa kutoa kafara umefika.
Mbona mapema mkuu?
Mnamuelewa?
Tumuelewi mkuu.
Inabidi utoe kafara.
Nimejiunga katika kichama juzi tu. Leo unaniambia nitoe sadaka.
Na kawaida ya chama hiki, utakapojiunga na kichama lazima utoe sadaka.
Ndio, kweli, ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ilitakiwa mtoto wake ndio tumtoe kafara, ambayo ni nani? Ni Msulikazi, si ndio?
Ndio mkuu.
Sasa mtihani wa Msulikazi umeshindikana. Sawa. Sasa wakati tunasubiria kumtoa kafara Msulikazi, wewe inabidi umtoe dada yako. Sawa. Ukifanikiwa swala kwako wewe, anafuata Msulikazi. Sawa?
Sawa mkuu, nitatekeleza.
Safi. Safi safi. Sasa basi, hapa tusubirie nyama. Huo ndio wanaume. Huo ndio Safi.
wanaume. Yote mipango ya Mungu hiyo.
Nyamaza. Nyamaza.
Nyamaza, mipango ya Mungu hiyo.
Nyamaza, mipango ya Mungu.
Fatuma jamani.
Ukiangalia ndio mwanaume
tena hamna jinsi.
Umetuacha sisi.
Shikamoni.
Marhaba. Ondoka, umeniacha.
Vipi?
Wow.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nje mara moja.
Maana nimerudi muda si mrefu, nimekuta mlango uko wazi, hamna mtu. Alafu hapa mtaani nasikia kuna vibaka. Utakuja uibiwe.
Hamna bwana, sikwenda mbali, ndio maana niliacha mlango wazi. Niambie mume wangu.
Karen hajatoka shule.
Bado, si ungemuona mume wangu.
Na yule mzee wa maji vipi? Haja kudai hela yake.
Sijamuona labda kwa sababu nilikuwa nimetoka.
Maana yule mzee ananidai hadi kero. Alafu mke wangu, mimi sasa kuambia juzi nimeenda kwa mamake Msurikanzu. Nilimfuata hadi nyumbani kwake. Nikamuuliza, mama, hivi kuna shida gani katikati yako wewe na mke wangu? Maana mke wangu alikuja akanihadisia kwamba mlikutana njiani, alafu kampa maneno makali. Shida ni nini? Unaona? Yule mama sasa. Hey. Baba Karen, hivyo maneno ndio anaweza kakutoa nyumbani kwako akuja kuniambia hapa. Naomba simama ondoke. Nikasema mama, vipi? Hivi kuna shida gani? Ni mkubwa, mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua tatizo. Mistaki, ondoka.
Asa shida itakuwa ni nini?
Yaani mimi hata sijajua shida nini. Hii ndio mambo yenu ya kusemana, sijui nilimsema.
Sasa mume wangu mimi namsema na nani wakati kutwa nashinda ndani.
Mimi nilishindwa kumuelewa kabisa. Alafu mke wangu, mimi nimepita hapo mtaani, nimeona kuna msiba.
We mtoto, umeniitia nini hapa?
Kuna jambo nataka kukuambia, hilo jambo ni msaada kwako.
Jambo gani?
Dada yako bado hajafa, usiruhusu azikwe kabla ya masaa 72.
Hajafa?
Usiruhusu azikwe kabla ya masaa 72. Wachawi watakuwa wameshakamilisha lengo lao la kwenda kumla nyama.
Mla nyama? Umejuaje?
Usitaki kujua mimi nimejuaje. Usimwambie haya maneno mtu usiyemwamini. Pale ulipokaa wachawi wamekuzunguka.
Yule mtoto mbona kama anasema kweli? Maana dada kafa kwenye mazingira ya kutatanisha.
Msiba wa nani tena?
Mimi nilijaribu kuulizia, nimeniambia kuna dada pale alilala mzima akaamka amefariki.
Mimi hata sijasikia. Si unajua mke kwa kujifungia ndani.
Ndio hivyo, na msiba hapo mtaani.
Alafu mume wangu nimekumbuka kitu. Jana haujasikia mlango umefunguliwa?
Mlango? Mimi sijasikia mimi.
Mume wangu wewe unalala yani hadi unasahau kabisa. Basi usiku muda tumelala. Nikasikia mlango umefunguliwa. Nikatoka kuja kuangalia namkuta Karen kalala. Na mlango umefungwa. Sasa kilichonishtua, mbona nimesikia mlango umefunguliwa? Nikatizama hakuna kitu. Nikarudi ndani tu.
Sasa mwenzako mimi nilikuwa usingizini.
Yaani unapenda kulala.
Hayo nimechoka zangu, hata sijasikia chochote.
Tatizo lako unalala yani hata ushtuki hata ukisikia nini. Haya, ngoja siku nije niibiwe, unaamka asubuhi unanikuta sipo.
Ila hayo mawenge mke wangu. Oh, tulisikia mtu amefungua mlango. Hizo wenge. Wenge. Tuliza wenge.
Sawa.
Vipi?
Oh.
Msosi bado? Nimekaa unanipigisha story hapa, tumbo linakoroma.
Ndo kwanza nilikuwa nataka nikaandae chakula.
Unaona ile tumbo? Tumbo lina njaa. Hiyo tena kwa kuchelewa kupika. Sasa Karen akija kukuta msosi bado. Na anavyojua kununa.
Nawahi. Mtanona wote mtu na baba yake.
Mimi ndo nitaanza afu na anafuatia.
Labda utanibeba sehemu nyingine.
Hebu nenda kapike bwana.
Kaka, naomba tuongee mara moja. Kaka, yule mtoto aliyeniita pale kuna maneno ameniambia, na hayo maneno ni kama yana ukweli ndani yake.
Nakwambia nini?
Ameniambia dada yetu amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, na hicho kifo waliomuua ni wachawi. Kwa hiyo kaka, naomba dada yetu tusimzike mpaka masaa 72 yapite.
Wewe utamwamini vipi yule mtoto? Na ukiangalia leo siku ya msiba, utaambiwa maneno kibao ambayo hayana ukweli ndani yake. Kwa hiyo nitafanya mpango nimzike.
Kaka, kifo chenyewe cha dada wewe mwenyewe umeona ni kifo cha kutatanisha. Amelala amekufa.
Mimi sikubaliani na iko kitu, nitafanya mpango ili nimzike.
Safi. Karibu. Asante, poleni. Mamsulikanzu kwema?
Kwema.
Zakota kwema?
Ah, hapa ndio hivyo hivyo kama unavyoona.
Mamsulikanzu, Stanley yuko wapi?
Yupo ila katoka kidogo kaenda kuongea na dada yake huko.
Kaka, dada azikwi mpaka masaa 72 yapite.
Mimi sibishani, nitafanya mpango nimzike.
Sasa hizi hapo jamani. Kwema?
Mjomba.
Vipi mjomba?
Safi, karibu.
Poa, poleni na msiba.
Asante sana.
Hayo.
Karibu.
Sawa. Sasa hivi.
Mjomba, samahani mara moja tuongee.
Ah, niinuke. Niambie mjomba.
Mjomba, kuna mtoto leo akanifuata na kuna maneno ameniambia, na hayo maneno ni kama yana ukweli ndani yake.
Alikwambiaje?
Ameniambia dada yetu amekufa kwenye mazingira ya utatanishi na waliomuua ni wachawi. Kwa hiyo tusimzike dada yetu mpaka masaa 72 yapite. Nimemwambia kaka, lakini kaka amekataa, amesema atamzika dada. Amelazimisha tumzike leo.
Mimi bwana, toka umenipigia ile simu, unajua ile simu ilinishangaza sana. Hivi mtu alale tu amke amekufa? Jambo hili haliwezekani. Sasa mimi ni mjomba na mjomba ni mama. Sasa huu msiba hauzikiki. Nikitoka hapa naenda kuambia kila mtu aondoke kwao.
Mjomba, na hao wachawi waliomuua dada, kasema yule mtoto wako hapa hapa nyumbani.
Sipo hapo hapa hapa. Yaani hao ndo wananivuruga kichwa kabisa. Kama vipi twende? Jamani, asanteni kwa kuja msibani. Ila msiba umegairishwa.
Ah, mjomba, haiwezekani. Utayarishaje msiba wakati watu washaenda kuchimba kaburi? Inabidi tukazike. Mimi sikubaliani na wewe mjomba.
Ndio. Kwa sababu haya ni mambo ya ajabu.
Wewe unasemaje?
Sio kweli.
Mimi ndo mjomba na mjomba ni mama. Nimesemaje? Msiba umegairishwa.
Inawezekanaje?
Mimi namshangaa mjomba.
Inabidi tukazike. Kwani nyinyi msiba si wa Kiislamu?
Tushachimba mpaka kaburi kule, anailisha msiba vipi?
Sasa ndio ongea na mjomba wako.
Inawezekana haiwezekani hiyo. Sio Waislamu.
Nimesemaje? Msiba umegairishwa. Nyanyukeni.
Jamani, tuondokeni.
Wewe nao unaongea kitu gani? Huu msiba wa Waislamu.
Tunaelewana jamani? Jamani.
Lakini hiki kitu hakiwezi kukaa.
Nisikilizeni.
Sio kweli.
Nisikilizeni. Nisikilizeni niwaambieni.
Kazike hapa.
Jamani, msifosi msiba wahusu sio wenu.
Mjomba, sio kweli bwana, msikubaliane na wewe. Mjomba, sio kweli.
Sasa nisikilizeni, maana hatutaki kuelewana. Nimesema msiba umegairishwa.
Mimi sipo tayari kwa hilo jambo lako mjomba.
Aisee, nitaua mtu. Hamuelewi?